Gilly Bonny Online TV.
Saa chache baada ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kumteua Othman Masoud Othman Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo anaitwa Zitto Zuberi Kabwe ametoa kauli inayoonyesha kupokea uteuzi huo kwa mikono miwili. Kwanza anaandika katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter ya kwamba tunamshukuru Mola kwa kutuwezesha kuvuka hatua hii muhimu sana. Tunamshukuru Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kumteua ndugu Othman Masoud Othman Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Tunaamini kuwa safari ya Zanzibar yenye haki na maridhiano itaendelea kwa amani. Zitto Kabwe anatwiti, tunamshukuru Mola kwa kutuwezesha kuvuka hatua hii muhimu sana. Tunamshukuru Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kumteua ndugu Othman Masoud Othman Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Tunaamini kuwa safari ya Zanzibar yenye haki na maridhiano itaendelea kwa amani. Wako wengi sana ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hili, lakini mmoja wapo ni mwanaharakati Maria Sarungi. Anasema hongera sana Othman Masoud Othman kwa uteuzi Zanzibar. Wewe ni mfano halisi wa msemo hamtukomoi mnatukomaza. Walipokufukuza bunge la katiba kwa kukataa katiba pendekezwa ya CCM kwa kigezo kuwa inakiuka katiba ya ZNZ, wakajua wamekukomoa, kumbe tutaelewana tu. Maria Sarungi anaandika kwamba hongera sana Othman Masoud Othman kwa uteuzi Zanzibar. Wewe ni mfano halisi wa msemo hamtukomoi mnatukomaza. Walipokufukuza bunge la katiba kwa kukataa katiba pendekezo ya CCM kwa kigezo kuwa inakiuka katiba ya ZNZ, wakajua wamekukomoa, kumbe. Bwana, ni hizo chache nimezipata katika zile nyingi ambazo zimechomoka kwenye tweet ama watu mbalimbali wametoa maoni yao kufuatia uteuzi ambao umefanywa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, ambapo leo Machi mosi ametangaza kada wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman, anaitwa Othman Masoud Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais akimrithi marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Hatua hiyo imekuja baada ya chama cha ACT Wazalendo kukamilisha mchakato wa kupendekeza jina la atakayerithi nafasi hiyo katika kikao kilichoketi mwishoni mwa wiki iliyopita. Taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Zanzibar, huyu ni Mhandisi Zena Saidi, imesema Rais Mwinyi amezingatia kifungu cha 9 ibara ya 3 cha katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Kifungu hicho kinasema muundo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar utakuwa wa umoja wa kitaifa na utendaji kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha kuendelezwa kwa umoja nchini na kutimiza lengo la kufikia demokrasia. Taarifa hiyo pia imesema Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi pia amepewa uwezo chini ya kifungu namba 39 ibara ya 3 cha katiba ya Zanzibar. Baada ya kushauriana na chama cha ACT Wazalendo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi amemteua Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, imesema taarifa hiyo. Imesema uteuzi huo utaanza leo Machi mosi na sherehe za kumwapisha Masudi zinafanyika mapema hiyo kesho saa 2 katika ukumbi, kesho Machi 2 katika ukumbi wa Ikulu ya Zanzibar. Leo akizungumza katika kipindi cha Clouds TV kinachoitwa 360, Zitto Kabwe amezungumza miongoni mwa sifa ambazo anastahili kuwa nazo ambaye anaenda kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Zitto anasema hata wale waliopendekezwa kwa kuwa wana uwezo na kushika nafasi hiyo baada ya kuwaandaa kwa muda mrefu, nao walitaka Maalim Seif kusimama katika uchaguzi huo kama mgombea urais. Maalim alikuwa na vijana wengi amewaandaa, ingawa wanazidiana, lakini wameandaliwa. Hata kwenye uchaguzi uliopita alitaka mmoja agombee, lakini walimtaka mwenyewe Maalim Seif agombee, anasema Zitto. Akizungumzia maisha ya ACT Wazalendo baada ya Maalim Seif, anasema mpaka sasa chama hicho bado kina mshikamano na hakuna viashiria vyovyote.
Nitakupitisha kwenye nukuu kadhaa ambazo Zitto alikuwa anasema. Mimi Maalim Seif aliniita wakati wa uhai wake akaniambia aina ya watu ambao angependa wapewe nafasi ya kuendeleza uongozi. Aliniambia na kuambia mimi kama kiongozi, lakini pia kuna baadhi ya wazee aliwaambia. Zitto Kabwe anasema nilipigiwa simu ya rais wa Zanzibar nikasita kupokea mpaka ikakatika. Akapiga tena nikasema nakosea na achaje kupokea simu ya rais, nikapokea, akasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Zitto anasema baada ya siku za maombolezo kumalizika, kamati ya uongozi wa chama ambayo ndiyo yenye madaraka ya kupendekeza jina ilikutana Ijumaa tarehe 26 mwezi wa pili 2021 na kupendekeza jina. Tumepeleka jina moja kwa moja kwa rais ambaye ndiye atatangaza, anasema Zitto, kwa maana kwamba rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ndiye atakayetangaza ni nani hasa ambaye anachukua nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad pale Zanzibar kwa nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Nafasi ya makamu wa kwanza wa rais katika chama chetu si ya kugombea uteuzi. Tumependekeza jina moja kwa rais wa Zanzibar ambayo ndiyo yenye mamlaka ya uteuzi. Kuna sifa na vigezo ambavyo tuliviweka: awe mpenda maridhiano, umoja. Hizi ndizo tunu muhimu ambazo Maalim Seif ametuachia, lakini pia awe na uwezo katika nafasi hiyo. Maalim alikuwa tayari ameshaanza kuandaa watu ambao watachukua majukumu ikitokea yeye hayupo. Sisi tulizingatia wosia wake, Zitto anasema. Mimi aliniita wakati wa uhai wake akaniambia aina ya watu ambao angependa wapewe nafasi ya kupendekeza uongozi. Aliniambia na kuamini mimi kama kiongozi afanya hivyo. Maalim alikuwa tayari ameshaanza kuandaa watu ambao watachukua majukumu ikitokea yeye hayupo. Sisi tulizingatia hilo. Maalim hakutaka kuwa makamu wa kwanza wa rais, akisema tayari ametufikisha sehemu nzuri ya wengine kuchukua nafasi. Tukamkatalia, tukamwambia wewe ndiye kiongozi wetu, anasema Zitto. Maalim alikubali kuwa makamu wa rais kwa sharti kuwa hatakaa muda wote wa miaka 5, akataja miezi ambayo atakaa na kuachia nafasi mtu mwingine. Kuna watu ambao walidhani kwamba sasa kuwa Maalim Seif hayupo chama kitasambaratika, lakini Maalim alituachia misingi imara ambayo imetuweka pamoja. Zitto anazidi kufunguka. Lilikuwa jambo la dhahiri kabisa kwamba ACT kwa Zanzibar itakuwa ya kwanza au ya pili. Tumetangazwa wa pili sisi kwa ukubwa wa chama chetu Zanzibar, hii ilikuwa wazi. Dhima kubwa nilionayo mimi kama kiongozi ni kuhakikisha dhamana kubwa mabegani mwangu ni kuhakikisha tunabaki wamoja ili kulinda urithi wa Maalim Seif. Tulitoka kwenye uchaguzi na watu wengi walikuwa na hasira sana, hawakuhitaji kusikia habari ya ushirikiano. Ni Maalim Seif ndiye aliyetutia moyo, anasema Zitto. Mara zote ambazo tulikuwa na mashaka, Maalim aliniambia neno moja, kiongozi ni muamini rais na muamini Rais Mwinyi. Mara zote ambazo tulikuwa na mashaka, Maalim Seif aliniambia neno moja, kiongozi na muamini Rais Mwinyi. Rais Mwinyi alisema wazi pasipo mazungumzo kwamba anataka kutekeleza katiba ya nchi. Kwa mujibu wa katiba, kuna nafasi kadhaa zinapaswa kwenda kwa ACT. Hii ilikuwa hatua kubwa ya kiuongozi, anasema Zitto. Matunda ya serikali ya umoja wa kitaifa hivi karibuni ni hii sheria ya NGOs. Sisi tuliona kuwa inalenga kuminya haki na uhuru wa watu na taasisi. Tukamwambia Maalim Seif akazungumza na rais, sheria ile ikafanyiwa marekebisho kabla haijafika barazani, anasema Zitto. Si jambo la muhimu tunalilenga ni kujenga uchumi wa Zanzibar na Zanzibar kuchukua nafasi yake katika nchi za maziwa makuu. Maalim Seif alikuwa ametuhadithia mara zote ambazo yeye kama makamu wa rais alikuwa akifanya majadiliano na Rais Shein, walikuwa wakifanya Ikulu lakini nje ya ofisi ya rais. Lakini Mwinyi alipomuita siku ya kwanza alimuita ndani ya ofisi ya rais. Hii ni ishara ya heshima alionayo Mwinyi. Maridhiano ni zaidi ya kile kilichoandikwa ndani ya katiba. Maridhiano ni utashi wa kisiasa. Hicho ndicho kinamjengea imani Rais Mwinyi. Hapo mwanzo kabla ya maridhiano, watu wengi na saba za upinzani walikuwa hawapewi Kulikuwa na ubaguzi, lakini sasa serikali ya Mwinyi imetoa onyo kwa sheria yoyote atakayemnyima mtu barua kwa ajili ya kupata si tu kitambulisho bali huduma nyingine. Hii ni ishara nzuri kwa rais, anasema Zitto. Huku bara sisi ni chama cha upinzani, tunatekeleza wajibu wetu huo. Tumewaruhusu wabunge wetu waingie na tayari wanafanya kazi ya kusimamia serikali, wanasukuma ajenda za wananchi. Huku bara sisi, hiyo tayari nishakwambia. Mfumo wa vyama vingi haurudishi nyuma maendeleo, unaleta amani, unaleta maridhiano, anasema Zitto. Tunakwenda kufanya juhudi kubwa kupigania tume huru, si kwa maneno bali kwa engagement ya kutosha kwa watawala, kuwaonesha tume huru ni kwa manufaa ya nchi. Kitu kimoja ambacho Watanzania wengi wamekuwa hawafahamu ni kwamba nature yake kwamba mzee marehemu Maalim Seif alijua muda unakwisha, ama kwa Mwenyezi Mungu kumchukua au kwa nguvu kumpungukia. Tayari alikuwa ameanza kuandaa watu ambao atawakabidhi majukumu. Tunakwenda kufanya juhudi kubwa kupigania tume huru, si kwa maneno bali kwa vitendo. Kwetu sisi ACT kuna malikia wa nguvu wa kutosha sana. Secretariat ya kamati kuu ina wamama wengi sana, anasema Zitto Kabwe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.